Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikijishughulisha sana na suala la kuandalia wafanyakazi wake mazingira mazuri na yaliyo salama ya kufanyia kazi, ili wananchi nao waweze kupata huduma zilizo bora zaidi na kwa urahisi bila ya usumbufu wowote.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameyasema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la Mahakama Kuu mpya inayojengwa Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo hafla hiyo ni miongoni mwa shamra shamra za wiki ya sheria nchini. Rais Dr. Shein amesema kuwa jengo la Mahakama Kuu ya Vuga lililojengwa miaka 100 iliyopita lilikidhi haja ya shughuli zake zilizokusudiwa kwa siku za nyuma, kwa sababu wakati huo idadi ya watu wote Zanzibar ilikuwa ndogo, na kwa mujibu wa sensa zilizofanyika katika miaka tofauti Zanzibar zinaonyesha kwamba idadi ya watu imekuwa ikiongezeka.
Serikali imeamua kujenga jengo hili ili kutekeleza dhamira yake ya kuimarisha mazingira bora na salama ya kufanya kazi, kutokana na ukweli kwamba jengo la Mahakama Kuu ya Vuga limekuwa sasa halitoshi katika kila hali kwa kutoa huduma katika karne moja iliyopita.
Rais Dr. Shein ameeleza kwamba katika eneo hilo la Tunguu, mbali ya kujengwa jengo jipya la Mahakama Kuu, vile vile serikali itajenga skuli ya sheria. Aidha, Rais Dr. Shein akatumia fursa hiyo kurejea kauli yake ya kuwataka maafisa wa ununuzi na uagizishaji katika taasisi za serikali kuwa wakweli, weledi, wawazi na waaminifu.
Nataka niendelee kuwakumbusha maneno niliyowaeleza kwenye vikao vyetu vya Bango Kitita. Wawe makini, wafanyakazi kwa weledi, kwa uwazi na uaminifu.
Rais Dr. Shein pia ameeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto vinafanyiwa kazi ipasavyo. Naye Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu akatoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kutekeleza ahadi yake pamoja na kuhakikisha serikali anayoiongoza inaimarisha sekta ya sheria.
Kuanza kwa ujenzi huu na leo kutuwekea jiwe la msingi inatupa faraja na furaha isiyo kifani kwa kutekeleza azma yetu ya kupata jengo jipya la kisasa na lenye nafasi. Azma yetu ilikuwa kujenga jengo lenye ghorofa 6, lakini kutokana na ufinyu wa fedha zilizopo kwa sasa jengo hilo litakuwa na ghorofa 4.
Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Khamis Juma Maalim kwa upande wake ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuhakikisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa 100% ya ujenzi wa mahakama hiyo mpya.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na wewe Mheshimiwa Rais, kwa kweli inaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba inaimarisha utendaji wa mahakama zetu zote, lakini pia katika kuimarisha majengo ambayo tunayo.
Mapema, Kai Bashir Mbaruk akatoa maelezo ya kitaalamu kuhusiana na mkataba wa ujenzi wa jengo hilo.
Ujenzi huu ulisainiwa rasmi tarehe 21 Oktoba mwaka jana baina ya mahakama na mjenzi ambaye ni kampuni ya Advent Construction Limited ya Dar es Salaam. Mshauri mwelekezi anasimamia ujenzi huu ni kampuni ya Hub Consult ya Dar es Salaam ambaye pia ndiyo iliyosanifu michoro ya jengo hili. Mbali na mshauri huyo, mradi pia unaangaliwa na Clerk of Work ambaye ni wakala wa majengo ya serikali pamoja na mhandisi wa mahakama.
Mradi huo unatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 14.3, fedha ambazo zote zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%. Pia kuna kamati maalum ya mradi yenye wataalamu waandamizi kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed.